Aya, sawa.
Uko poa?
Mimi niko fresh.
Okay, sawa bro. Umefika katika dua hapa maeneo ya Mabibo. Pengine kuna mtu anaweza kujiuliza mamake Alimo kwako alikuwa ni mzazi wa namna gani?
Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, mimi mama yake Alimo sijawahi kumfahamu wala sijawahi kumjua. Zaidi zaidi mimi nafahamiana na brother Alimo, sisi tunamuita baba kwenye industry ya filamu, kwa sababu Alimo ni mtu ambaye ni brother ambaye anatusapoti wasanii wengi, waigizaji wengi, anatusapoti kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kushiriki kwenye dua mimi kwangu nafikiri ni faraja kubwa sana, kwa sababu wanasema tusaidiane kwenye matatizo ya shida na raha. Kama yeye huwa anatusaidiaga kwenye raha na kwenye shida, kwa nini mimi nisije kumsupport kwenye dua ya mama yake? Yeah.
Okay, sawa. Na hii ni dua ya ngapi unahudhuria? Maana ni endelevu nasikia.
Yes, hii ni dua ya nne, huu mwaka wa nne anahudhuria toka 2000 na kama sikosei ni 2022, 2022 au 2021 tulianza.
Okay.
Yes.
Sawa. Somo gani kubwa ambalo unalipata ambalo alifanya brother Alimo kwa rehemu wazazi wake?
Okay, somo ambalo nalipata kwa Brother Alimo ni kwamba watu wengi sisi ambao tunakuwa tunafiwaga na wazazi wetu au na watu ambao tunawapenda ni muhimu sana. Tusiwe tuna kitu inaitwa kusahau wazazi wetu. Dua ni muhimu. Dua sio ya mama tu au ya mzazi au ndugu ambaye unampenda. Dua ni wewe mwenyewe pia, ni kama mtu unaenda kutoa sadaka, iwe ni msikitini au kanisani, ndo moja ya dua. Kwa hiyo mimi inanifundisha kwamba hata mimi pia napaswa kuwakumbuka wazazi wangu kama Brother Alimo wanavyofanya na watu wengine.
Ushajaribu kufanya kuombea wazazi wako dua au wako hai?
Kiukweli nimewahi kufanya kwa mama yangu mara mbili. Yes, kwa mama yangu mara mbili. Na natamani pia iwe endelevu kwa sababu kuna watu wengine sisi ambao tumezaliwa mikoani, kwa dua zetu tunafanyaga mikoani. Ingekuwa ni hapa basi hata nyinyi waandishi mngekuwa mnaona. Yes, yeah.
Sawa, wito wako wote kwa watu ambao pengine wanasahau kufanyia wazazi wao dua au tuko busy tu.
Okay, wito wangu kwa watu wengine ambao huwa hawafanyii dua watu wao wanawapenda ndugu zao, aidha wazazi wao, mimi nawasihi wao wanafanya dua kwa sababu dua ni muhimu. Tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kama tumepata pumzi, Mungu anatupa pumzi kila siku. Unaamka asubuhi unasema leo nimeamka niko salama, basi sema asante Mungu. Sasa pale unapoondokewa na wapendwa wako ambao unawapenda, hakuna ubaya kufanya dua. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wote ambao wanasahau wapendwa wao, dua ni muhimu, kuwatakia heri huko walipo, kwa sababu kimwili hawapo nasi, lakini kiroho wapo nasi. Hawaongei, lakini huko walipo wanatambua. Na dua ya Mwenyezi Mungu ni moja tu. Ukishafanya dua inakubariki kwa yeye na kwa wewe pia ambao unafanya dua. Yeah.
Sawa bwana. Dada yetu Mwene, mambo vipi?
Safi, niko poa kabisa.
Uko poa? Sawa. Mimi naamini wewe ni mama mzazi. Pengine kuna namna ya watu wanapokuja katika event za kaka yetu Alimo, namna ambavyo anamrehemu mama yake.
Eh. Mm.
Ukiwa kama mzazi sasa, kuna namna watu wanatamani kuwafundisha watoto wako pindi ambapo utatangulia mbele za haki wakufanyie kama ambacho anachokifanya Alimo kwa mama yake.
Mm. Mm. Huu mimi naona ni mwanzo wa mama mwenyewe alikuwa anafanyaga hivi kwa wazazi wake. Kwa hiyo Alimo anakienzi kile kitu ambacho alichokifanya mama yake. Eh.
Okay, sawa. Wewe unapoona hiki kitu ambacho anakifanya Alimo mara kwa mara, somo gani kubwa ambalo unalipata wewe mwenyewe binafsi kwenye maisha?
Mimi nalipata somo kubwa sana. Natamani na mimi mwenyewe, wanangu, familia yangu, ninapotangulia mbele za haki, nao wanifanyie kitu kama hichi anachomfanyia Alimo mama yake. Kwanza tunampongeza sana sana, ni binadamu wachache sana waliokuwa na riziki zao na wasiokuwa na riziki, kuwafanyia wazazi wao kitu kama hichi. Yaani kinakuwaga ni vitu adimu sana na ni kwa watu wachache sana inakuwaga.
Okay.
Ila Alimo, yani Mungu azidi kumbariki na azidi kumpa maisha marefu ili azidi kumrehemu mama yake zaidi na zaidi, kwa sababu tunaambiwa mtu akitangulia mbele za haki unatakiwa humrehemu, kwa sababu chakula chake kikubwa ni dua. Kwa hiyo anachokifanya hichi, yani hii ni baraka kubwa sana, na Mungu ataendelea kumzidishia kumpa zaidi na zaidi.
Sawa, sisi tunakushukuru dada.
Haya, asante.
Assalamu alaikum Sheikh Mjeta.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, wewe ni miongoni mwa viongozi wa dini amini. Leo umehudhuria katika dua marehemu mamake Ali Mo.
Naam.
Kwako wewe, dua ya mtoto kwa mzazi aliyetangulia ina maana gani na uzito gani kidini?
Aha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapokufa mwanadamu basi matendo yake yanakuwa yamekatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, yule mtu akiwa alifanya jambo kwa maana ya sadaqatun jaria, alitoa sadaka, aidha amechimba kisima, amejenga msikiti, amejenga madrasa, kile kitu kikawa ni sustainable, endelevu, hali ya kuwa yeye tayari ameshafariki, basi thawabu zinaendelea kumfikia. Jambo la pili, ukiacha kwamba sadaqatun jaria, jambo la pili ni ilmu yuntafa'u bihi, elimu yenye kuleta manufaa. Alifundisha watu na wale watu nao wakafundisha, inakwenda vile vile katika chain. Hata kama akifa, muda wa kuwa wale watu waliofundishwa nyuma yake wanaendeleza ile ilmu, basi na yeye kule thawabu zinamfikia. Lakini jambo la tatu, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema au waladun salih yad'u la, au mtoto mwema ambaye anamfanyia dua mzazi wake. Sasa hapa kwenye mtoto wanasema kwamba ni mantuqun, lakini mafuhumu yake sio lazima mtoto yule wa kumzaa. Lakini hata kama mtoto wa kumzaa, mtoto wa kumlea, au mtoto yoyote yule ambaye ananasibiana na yule marehemu, basi akiwa anamfanyia dua, basi dua inamfikia yule aliyefariki. Kwa mujibu wa mafundisho haya, sasa ukitazama utakuta katika haya matatu bila shaka hili moja lipo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilizungumza.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, wito wako kwa vijana, wazazi ambao wametanguliwa na wazazi wao, pengine wito wako kwa namna ya kuombea wazazi wao dua, vitu gani wazingatie?
Wito wangu kwanza kwa wazazi ambao waliokuwa hai, wawatengeneze watoto wao ili baadaye hawa watoto waje kuwa wema, ili wapate nafasi ya kuwaombea dua wale wazazi wao. Lakini na kwa watoto nao wanatakiwa waishi katika misingi iliyokuwa sahihi, ikiwemo mambo kama haya ya kuwaombea dua wazazi na ndugu wale ambao waliotangulia, ndugu ambao au wazazi ambao walitulea, tulikuwa nao mwanzoni tukishirikiana nao katika majambo mbalimbali, lakini leo hii wametangulia mbele ya haki. Basi ni wajibu wetu sisi kuwaombea dua. Na si kwamba kusubiri mwaka hadi mwaka, lakini pale ambapo unapopata nafasi, ikiwa kwa wiki mara tatu au kwa wiki mara saba, vyovyote vile, basi tuwe tunawaombea dua hawa ndugu zetu au wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki.
Hii ni dua ya bi mkubwa wetu ambaye inamaanisha mama yake Alimo, na mimi Alimo ni rafiki yangu mkubwa mpaka kuweza kutoka Tanga. Yani hapa sasa ninavyoingia nimetoka Tanga kwa sababu ya dua hii, au sio? Kwa hiyo nadhani inafika ni mwaka wa 3 au wa 4 katika kutimiza tangu bi mkubwa amefariki, na katika kutimiza kila mwaka kufanya kitu kama hiki. Lakini kumbukumbu yangu mimi inanipa kama miaka 3 au 4. Kwa hiyo nimetoka Tanga na kuweza kufika kwenye tukio kama hili la dua ya mama yetu, hivyo kwa niaba ya Alimo, lakini vile vile nimekuja kwa niaba ya bendi nzima ya Mpera Mpera kutoka Tanga na family nzima Mpera Mpera. Mimi nimekuja kama mwakilishi mmoja wapo.
Sawa. Hii imekuwa ni taratibu yake kufanya dua mara kwa mara.
Ndio.
Pengine huu ni mwendelezo wa kile ambacho unachokifanya, pia tutegemee kuona mwakani pia dua tena ya mama yetu.
Hivi vitu ni dua ni muhimu. Tunafahamu kwamba dua ni muhimu, na kama ni muhimu family kama family ikiwemo na brother Alimo ni anajipanga. Ndio maana tunavyomaliza leo, basi kesho anajipanga kufika mwakani kufanya kitu kingine kama hiki, kwa sababu dua ni muhimu.
Sawa. Unawaambia nini vijana ambao wazazi wao pengine wametangulia, hawapendi kuwakumbuka kwa staili hii, kuombewa dua na watu mbalimbali pia?
Ndio. Ninachoambia kwa kukumbusha kwamba dua ni muhimu, na tunakumbushwa kwa yeyote aliyetangulia mbele haki. Yaani hakuna kitu kikubwa zaidi ya kumwombea dua.
Sawa. Kwa hiyo pengine watu wanafikiria labda lazima kuna labda mambo ya riziki tu, chakula, sijui nini, lakini dua inaweza kuwa ya aina yote pale unapoweza kumkumbuka aliyetangulia mbele zake. Sio lazima ipatikane kikubwa, lakini dua tu kama dua, hata unaweza kuwa chumbani kwako tu ukamwita shehe wewe mwenyewe na ukaweza kufanya.
Okay.
Naam.
Sawa. Wito wako kwa wadau mbalimbali ambao wamefika hapa katika kuwashauri.
Wito wangu ni mkubwa, kama mimi mmoja nimefika na vile vile wenzangu wengine wapo na imani wapo hapa, lakini wako bado sehemu mbalimbali. Kuna uwezekano kadri muda unavyokwenda wengine watatokea na kuweza kuongea kama mimi hivi ninavyoongea.
Okay, sawa. Ukipewa nafasi, swali la mwisho, ukipewa nafasi ya vijana ambao wamebahatika wazazi mama zao kuwa hai, ni wema gani ambao unafikiri ungekuwa bora vijana wao kuwatendea wazazi wao?
Hakuna wema mzuri au mkubwa zaidi ya kuheshimu wazazi, kuwaheshimu, lakini kwa kile ambacho unachokuwa unakipata lazima mzazi wako ujue kwamba bila yeye hicho unachokipata usingeweza kukipata. Kwa hiyo unachokuwa unakipata lazima ujue jinsi gani ya kuwa karibu na bi mkubwa au na baba.
Okay. Lakini pia nimeona kuna uwepo wa mastaa mbalimbali wa Bongo Movie.
Ndio.
Wana mchango gani katika shughuli hii?
Mchango kama mchango ni kwamba yeyote aliyekuja hapa kwamba ni mtu ambaye kaguswa na hii dua, iwe umealikwa iwe hujaalikwa, lakini kikubwa kwamba huyu aliyetufanya mpaka tuje hapa, yani namaanisha mtoto wa marehemu, ni mtu wa watu sana, yani yuko na watu karibu sana, wawe maarufu na wasiokuwa maarufu. Kwa hiyo hapa tunategemea kuona watu wa taarabu, tunategemea kuona watu wa Bongo Flava, tunategemea kuona Bongo Movie, tunategemea watu wa boxing, ushaelewa, na wengineo kadha na kadha. Kwa hiyo huyu tuliyekuja kumfuatilia hapa, mtoto wa marehemu Alimo, namaanisha kwamba ni mtu ambaye yupo karibu na watu wa kila aina. Kwa hiyo watu wote hapa tutegemee kwamba tutakutana nao kwa siku kama hii ya leo.
Ringo, kwema?
Kwema, asalamu alaikum.
Alaikum. Wewe ni miongoni mwa watu ambao una bahati wazazi wako kuwa hai.
Wazazi wangu, mamangu ndio yupo hai, tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini babangu alitangulia mbele zake, nadhani ilikuwa kama 2004 hivi. Yeah.
Sawa, mimi naamini kakako Alimo anachokifanya kwa mama yake, hata pia unapata somo kwa baba yako pia.
Naam.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unajifunza sana namna ya kuwarehemu wazazi wetu pale ambapo wanakuwa wametangulia mbele za haki?
Ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana kuwaombea, kwa sababu tukumbuke pia wao ndio wametuleta sisi hapa duniani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana, sio kwetu tu wanadamu, hata kwa Mwenyezi Mungu pia ni jambo jema sana. Kwa hiyo kitu anachokifanya kaka yetu Alimo mzee wa mafuta ni jambo kubwa kiukweli na linapaswa kuigwa.
Okay.
Naam.
Sawa. Wito wako kwa vijana ambao wazazi wao wametangulia mbele za haki, pengine kwenye namna ya kuwaenzi wazazi wao, unaambia jambo gani?
Tufanye mambo mengi ya kidunia, lakini tukumbuke kuna kesho yetu, na pia sisi ni wazazi, lakini pia na sisi tutatangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuwalisisha watoto wetu na jamii inayotuzunguka. Sisi tunatakiwa tuliokuwa hai ndio tuwe mfano wa kuigwa, kuwakumbuka wazazi wetu waliotangulia. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, linapaswa kuigwa kiukweli kabisa.
Okay.
Naam.
Sawa. Mimi nakushukuru.
Asante sana, Mungu awabariki sana.